Unaonyesha kwamba sasa kuanzia mwaka 2015 watu wa Tanzania ambao wana udumavu, yani stunted, wanaanza kuongezeka kwa kasi sana. Ndani ya miaka miwili imepanda kutoka asilimia 34.7 mpaka nukta nne mpaka asilimia 34.7, badala ya kuendelea na ile trend ambayo ilikuwa inashuka. Hii maana yake ni kwamba watoto wetu hawapati vyakula vyenye lishe bora, nutrients, huko vijijini, na hiyo ni hali ambayo kweli tumeiona katika ziara yako yetu kote ambako tulipita. Vifo vya wazazi, tumekutana na changamoto kubwa sana ya vituo vya afya na zahanati. Kwa mfano kwenye kata ya Tomondo tulikuta kwa muda wa mwaka mzima betri ya sola ya zahanati ya kijiji imeharibika, ambayo gharama yake ni shilingi 400,000 tu, lakini halmashauri ya wilaya ya Morogoro haijatoa fedha hizo. Matokeo yake ni kwamba kina mama wanapoenda kujifungua kwenye zahanati ile wanaenda na vibatari. Na ukiangalia takwimu ambazo NBS, taasisi ya serikali, imetoa wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, inaonyesha kwamba vifo vitokanavyo na uzazi vimepanda kutoka vifo 438 kwa kila uzazi salama 100,000, yani kina mama wenye ujauzito 100,000 wanapojifungua, watoto 438 ndio walikuwa wanakufa. Na sasa hivi hali hiyo imepanda mpaka watoto 556 katika kila uzazi salama 100,000 ndani ya miaka miwili toka serikali ya awamu ya 5 iingie madarakani. Wananchi wengi wanategemea kilimo, ndio sehemu yao kubwa ya ajira. Lakini kama ambavyo tutaeleza, bei za mazao mengi zimeporomoka sana, na serikali imekuwa mara nyingi ikishughulika lielezea hili, inatoa mfano wa korosho tu mikoa ya kusini. Na nchi hii sio Lindi na Mtwara peke yake na Pwani ambazo zina korosho na Ruvuma kidogo, Tunduru. Nchi hii ni nchi nzima, mikoa 26 ya bara na mikoa mitano ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna watu ambao hawategemei korosho kwa ajili ya kuishi. Kuna watu wanategemea ng'ombe, kuna watu wanategemea mbaazi, kuna watu wanategemea maharage, kuna watu wanategemea mahindi. Inategemea watu wetu waamini wa Repoa na Afrobarometer inaonyesha kwamba sasa hivi asilimia 43 ya Watanzania hawaridhishwi, hawana uhakika kama hatua ambazo serikali inazichukua zinatatua tatizo la ajira. Kwa hiyo mnaweza mkaona namna gani ambavyo watu wamepoteza matumaini, kwamba na serikali ikikaa inazungumza Stiegler's Lodge, inazungumza sijui SGR, reli ya SGR, inazungumza sijui kuhusu ndege na kadhalika. Juzi nimeona front page ya gazeti moja kwamba ajira 600,000 zinatengenezwa, lakini utafiti on the field unaonyesha tofauti kabisa. Huko Kitani tofauti kabisa, kwamba miaka miwili mitatu iliyopita theluthi ya Watanzania walikuwa wanaona kwamba hali ya ajira haina matumaini, imeongezeka mpaka karibia na nusu, kwa maana ya asilimia 43. Maji, hilo tatizo ambalo tumelikuta ni kubwa sana. Utafiti wa Repoa unaonyesha kwamba mwaka 2014 Watanzania asilimia 34 ya Watanzania, yani katika kila Watanzania 10, Watanzania watatu walikuwa wanasema kwamba wana shida ya maji, hawapati maji safi na salama. Mwaka huu utafiti huo huo kwa maswali yale yale ambayo respondents wameulizwa, asilimia 42 hawapati maji safi na salama. Kwa ina maana hali ya upatikanaji wa maji imekuwa mbaya zaidi. Katika kila Watanzania 10, Watanzania 4 hawana uhakika kabisa wa maji na salama. Na tumeliona hilo jambo Tomondo, mtaona kwenye statement yetu, ambapo Watanzania wa kijiji cha Tomondo, kata ya Tomondo, wanakunywa maji na wanyama kwa sababu wanachangia kisima kimoja na wanyama. Kwa labda wanyama wanaenda wanakunywa kwanza, kwa wenyewe wanaenda kuchota. Na tumeona wenyewe, na kuna baadhi ya wenzenu kwenye media wameona, wala sio jambo ambalo limetengenezwa. Tumeenda kule Hanang, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, kata ya Gehandu. Tumekuta ndoo ya lita 20, ndoo hii ya kawaida ambayo mtu anaitumia kwenda kuoga, inauzwa shilingi 700. Nyinyi mnaokaa hapa Dar es Salaam, kama unatumia maji ya Dawasco, bei unayolipa ya bili ya maji ndoo moja ni shilingi 30. Mwananchi wa kijijini Gehandu Hanang ananunua ndoo moja shilingi 700, na inabidi aamke Saa 10 usiku yule ambaye sasa inabidi aende akanunue maji anaamke saa 10 usiku kwenda mkoa wa Singida kutafuta maji, na hii ndio hali ambayo wananchi wetu wanayo. Lakini ukiangalia bajeti ya maji ambayo serikali inaipendekeza na hali halisi ya wananchi ni vitu viwili tofauti kabisa.